Lukuga Show Welenga, haujapata maji ya confiance? Lukuga iko pale kwa ajili yetu. Lukuga ni maji ya kukimbilia. Lukuga, wewe ndo mwisho. Bei zote utapata. Karibu sana. Maji ya babos, maji ya bavrai chéri, maji ya bapatron.
Bon, Mr. Lap naweza nikasema sina mu Visionnaire Team tena. Mwanzo ulinionyesha tabia nzuri yo, leo umebadilisha yako tabia o. Nakomba utulie nyumbani mamio, tuchunge watoto mama o. Oh.
Asante sana Mbeya mwenzangu ambao unaendelea kutizama tena kwa mara nyingine. Mimi ni Tedeloka Lubula Muntu ni Bantu Mumbeya numero 1 wa Tanganyika. Nikukumbushe kitu kimoja, endelea kujisubscribe kwenye channel yetu, lakini pia usisahau kulike video zetu au kucomment video zetu. Tunapatikana Facebook, andika Umbea Kwetu hivi, lakini pia tupo TikTok, andika Umbea Kwetu TV. Mbeya mwenzangu, kama unavyoniona hapa, nipo na maji Lukuga. Nikwambie, kwa afya yako bora tumia maji Lukuga. Ni maji safi ambayo yanapatikana hapa mjini Kalemie. Ukiwa na hitaji maji ya Lukuga, basi tembelea sehemu zetu za Lukuga Water, utakuwa unapata bila shida yoyote. Kwa siku ya leo, Mumbea mwenzangu, kama msako wetu tunavyojua, niko naye Mr. Lape, mmoja ya wasanii wazuri ndani ya mji wa Kalemie na wanafanya vizuri katika industry ya muziki, lakini ukimya wake ulilengwa na nini? Yote utafahamu ndani ya kipindi chetu hichi ambacho nimempokea kwa mara ya kwanza Mr. Lape, msanii toka Visionnaire Team. Unaamini nimpendaka mwimbo moya ya tabia. Voilà, niko naye déjà. Mr. Lape, bonjour, jambo.
Bonjour, bonjour, jambo sana.
Masiku anasemaje?
Masiku uko bien, sijui ya kwenu tu.
Mais ça fait longtemps ushishikilike Mr. Lape, atui kama iko mposition gani apparemment.
Bon, Mr. Lap vraiment, bon, sisikiliki kabisa na najua watu vraiment beko nasema kama Mr. Lap anapotea sikiliki, kuko kisa kenye sisikiliki.
Au ni ile ni problème unaiweka mu musique parce que avec Mr. Lape mwenye tulimjua kule ku Filthy Guys, apparemment unapoteza kitu kimoya depuis tu toke mu Filthy Guys mpaka leo kimya inakuwa mingi. C'est ni nini iko sur base ya kimya ya Mr. Lape?
Bon, gisi unavyosema ya kwamba nani Mr. Lap depuis kutoka mu Filthy Guys, bon, kulisha kwa kimya. Bon, sio kusema kimya sana depuis kutoka mu Filthy Guys, juu kipindi nilitoka mu Filthy Guys kuna contrat mwa fulani yenye nilipataka. Ya nilipataka contrat mwa fulani mu Visionnaire Team, nadhani kila mtu anajua, anafahamu. Nilipataka contrat mule, ba c'était un peu ça.
Ulipataka contrat mule, donc contrat ilikuwa je? Tuanze kwa pale avant tuingie mbalimbali. Jo, unasemea terme contrat. Contrat ilikuwa je? Nilipataka contrat fulani. Explique-nous d'abord ile contrat ilikuwa je?
Oui, contrat nilipataka mu Visionnaire Team, nilipataka contrat ilikuwa ya miaka moya fulani. Sasa tokatumika ikafikia ile miaka ikaenea, alors ilibidi kustop sasa.
Mais contrat ilikuwa ya miaka ngapi mbele? Soyez d'abord clair.
Bon, contrat ilikuwa ya miaka 3.
Miaka 3.
Ya
Est-ce que ulifanya miaka 3 mlabel?
bon, nilifanya miaka 3 kabisa, si je me trompe pas.
Na kama unasema que ulifanya miaka 3, on voulait alors savoir, est-ce que Mr. Lape il est toujours mon Visionnaire Team ou comment?
Bon, Mr. Lap naweza nikasema sina mu Visionnaire Team tena. Ya sina mu Visionnaire Team parce que depuis gisi tulibamba contrat na kule tunafikia, bon, ilifikia mwisho. Ilifikia mwisho.
Vous êtes enfant chéri, mon label, et les gens vous ont donné l'espoir, kusema que non, non, en tout cas, c'est ni fasi utaenda kutobola parce que artiste kama anapata mtu mwenye anamsoutenir des voyages, de quoi, batu wakasema que non, non, hapa Mr. Lap, avec le talent qu'il a, en tout cas, itakuwa explosé mu ville ya Kalemie. Mais ce n'est pas le cas. C'est quoi ilifikia mpaka? Parce que on a vu bengine ilikuwa officiel kutoka kwao, mais là, c'est toujours silence. Et il y a même l'équipe ya Visionnaire qui dit que non, ungali mule ndani.
Bon, ndio gisi unavyosema sio ongo. Bon, mu Visionnaire ndio nilikuwa enfant chéri wa Visionnaire. Bon, si bote tulikuwa tu batoto wa baba moya mama moya, na kazi tulikuwa tunatumika pamoja vizuri. Bon, ikafikia tu muda unafikia, si unajua mtu kama una sign, ukisinye donc inakuwa na mwisho wake, ikafikia mwisho ya Mr. Lap.
Est-ce que unaweza kuambia kwanza bantu ni nini? Parce que kuacha tu fashi kuwa makuta hivi c'est pas en tout cas bien. Uache tu fashi kulikuwa makuta, bantu abata comprendre ile fashi.
Bon, kaka Dewilo, naweza nikwambie hivi, si unajua makuta ilikuwa Kila kitu kilikuwa. Sasa unajua mu maisha iko sa vile lebo, jinsi ilikuwa pale lebo. Label ilikuwa pale, kuna masharti ilikuwa ya mingi. Unasikia? Masharti ilikuwa ya mingi, ilikuwa mingi, ilikuwa mingi. Na kulikuwa vitu vingine vyenyewe unaweza unashinda kufanya inabidi paka autorisation ya label. Bon, unaona mumie mbuli yangu mie uliona havikuendeka vya mingi mingi. Tumeabiliendeka mamambo kuhusu vingine, biliendekaka. Siwezi kusema mbaya, mulabel vraiment kazi ilitumikaka bien.
Est-ce que mu label mlikuwa napewa salaire?
Ndio.
Selon contrat non?
Ndio.
Wapata salaire.
Ndio.
Mais on a vu manager wa Marina anasema ki hakukua kitu na ni base ya kwanza yeye kutoka mule Marina.
Mbo sijui bogisi bali sinyaka kivyabo. Nasikia mo kimie. Ile kidogo nilikuwa napata ni yangu.
Donc on wapataka hata $100, $200 comme ça.
Mbo hiyo ni siri, salaire na ni siri ya mtu.
Voilà. Et contrat ilikuwa nasemaka kufanya kazi kumwaka unafanya kazi ngapi?
Bon, si unajua tulikuwa sikuwa mimi peke. Tulikuwa ba mingi, tulikuwa karibuni 5. Oui, 5, 4 si je me trompe pas. Kwa Bienfano, kwa Marina, mie, Maremu, Chateps, que son âme repose en paix. Ouais. Bon, kila mtu alisinyaka kivyake unajua. Mais mukisi tulikuwa tunatumika, balikuwa tuambia mu mwaka mtu unatumika hata 5 chansons.
5 chansons.
Oui.
Et c'est pas le cas.
Oui, c'est pas le cas.
Ce n'était pas le cas quoi sasa.
Sasa bon. Sasa unajua nadhani nikirudilia tena, bon, balisemaka chance nani 5, lakini mi kaka Dewilo nitumikaka, unajua albamu nitumikaka.
Ah, album ile hatuwezi kuhesabia parce que haikuendaka fashi.
Ikwenda fasi kaka Dewilo. Bo ilienda quand même, ilienda.
Ça va. Album ilienda na ulifanya bien bien. En tout cas félicitations sur ça.
Merci.
Mais la plupart ya bantu banasema ke kutoka yako mu Visionnaire Team, c'est parce que tu étais marié et que équipe haikukuwa na jansusi na famille yako wewe. Ça bon, ça c'est ni bantu wanasema vile ke nono ile nayo ilichangia kusupporter en tout cas artiste qui est marié ibili bashinda. Voilà pourquoi balishindwa balishindwa kuendelea na bo.
Bon, sijui sasa kama ni kwabo bo ndio kama banasema vile, mo sijui. Sijui. Mimi niliona tulikuwa tunaendelea tu bien, mais sijui sasa kama balishinda bon ni kupitia vile, lakini me depuis tulikuwa kanabo mi sikuonaka kile kilishindaka, lakini mtu inabidi unashuhudia yako. Unashuhudia kweli.
Maintenant nikikusikia ma intervention yako, simple question mtu anaweza kuuliza. Maintenant Mr. Lape anatokea nini mu Visionnaire Team? Nini inaweza kuwa sababu ya msingi? Ndio yenye bambela kwa na besoin bayue. Nini sababu ya msingi ya Mr. Lape kutoka mu Visionnaire Team?
Bon, Mr. Lape nilijisikia tu nitumike peke yangu. Nikuwe free.
Mais ulikuwa mu Filthy Guys, ulikuwa bien, ukatoka ukasema non, acha nini tena huku.
Bon, si unajua kaka Dewilo, ile ilikuwa ni contrat ya miaka fulani unasikia. Bon, nilijisikia nitumike mulebo, nikatumika, contrat inaisha basi. Nikajiona tena ni
Mais kama contrat inaisha sema wana renouveler.
ambo mimi sikujisikia.
Akujisikia.
Ya, sikujisikia.
Voilà. Souvenir gani uko nayo mu Visionnaire Team?
Mon souvenir, ma souvenir kwa mingi.
Exemple.
Ma souvenir kwa mingi. Kia kwanza naweza kusema bon, connaissance ile kidogo nilikuwa nayo mbele, ingine iliongezeka. Bon, na vitu fulani fulani vingine kimaisha. Yeah, siwezi kusema yote. Ma souvenir iko.
Nini ulijutia kutoka mu Visionnaire Team?
Kujutia, mbo hakuna kile nilijutia, ila nilijisikia tu. Nikajisikia tu nikasema nitumike kwa peke yangu. Mbo unajua kaka Dewilo, naweza kuambia mulabel wanaweza wanakupangia sijui kumwaka utoshe nyimbo 5.
Yeah.
Bon, ikiwe unaweza kuwa na ule uwezo wa kutosha sijui nyimbo 10 na mko watu sijui 4 ama 5.
Okay. Kumi ya.
Bon, na kwa kusema wakutimizie wewe ile manani yako, inabidi watimizie ule, watimizie ule, bakimaliza kule barudie tena kwako. Unaona mbo ndio vile vile.
Tuko en 2025.
Oui.
Est-ce que Mr. Lap toujours ile silence ama kuko espoir ingine anaweza patia bafane ya Mr. Lap?
Bon, bafana ya Mr. Lap mbele naweza niwaambie Mr. Lap alipotea, Mr. Lap anarudia, munite Mr. Lap mzalendo. Yaani mimi ni mtoto wa nchi, nagombania nchi. Siwezi niangushe bendera. Mr. Lap yuko nakuja na vitu. Yeah.
Ah, donc Mr. Lap anakuwa mzalendo.
Mzalendo.
Donc hapa Donc bon, tunaona bazalendo bako ku front.
Ah?
Bazalendo bako ku front.
Njo front na front, isi tuko mkazi tunapambana. Yani kimuziki. Yeah.
Donc wewe batu watafaidika majina mais abafaidiki makaji.
Na kazi batafaidika. Kaka Deuli unawaambia hivi, muda si mrefu. Mr. Lap ule mnamjuaka, eh? Pale alikuwa. Bon, panaongezeka bingine, siwezi kusema mingi.
Mais apparemment tulikuwa na studio, eh, même si Bambea bapenda kuflasher ile tuliona, ah, heureusement tuna flasher déjà.
Yeah.
Tulikuwa na studio apparemment na artiste Kral Boy, on sait pas ni kutembea tu mu studio ama kuko kitu kimwa tutegemee.
Bon, kitu naweza kuniambia mtegemee, kuna bitus biko na kuya. Yeah. Kuko bitu biko na kuya, Mr. Lap na kuya na bitu na makali. Yeah.
Voilà. Kalemisha kuchangamuka, maawali disha kukua déjà. Est-ce que unakuwa unabeba temps ya kufuata même ma projet ya benzako, ba artiste, ba jeune frère yako?
Bon, mimi nafataka.
Ah bon?
Nafataka, mimi nafataka sana.
Est-ce que
Naweza kwambia hapa niko kama niko pa nyumba niko nasikia hata muziki. Donc mu 100% nasikia hata 88 ya hapa nyumbani. Nasikia.
depuis silence yako, parce que chaque miaka déjà silence yako na mpaka leo ulikuwa unafaa unaikala unasikia no, en tout cas au petit, en tout cas au petit, en tout cas au petit.
Ndio. Yeah.
Nani?
Bon, kaka Dolo, unajua si tuko na muziki. Nasikia si tuko na muziki. Unajua kuongelea maneno ya mtu mbo. Mie naweza nikasema ya niko grand frère, kitu naweza kuambia mbo nilisikia ba petit bote beko natumika bien.
Ah ah, non, on se conserve les grands frères quand même.
Bali nifurahisha makazi yabo vraiment. Mimi na ba féliciter, baendelee, tuendelee kukombanisha vile vile muziki wa nyumbani.
En tout cas, grand merci. Quel est votre message yenye unazoambia ba Mbeya benye kukufata Isa? Et je pense beko surpris kumuona Mr. Lape. Message gani yako, projet gani zenye ziko planifié na Mr. Lape, parce que mwaka hiyo inaenda, nini unaweza kubambia Bambea?
Bon, mimi naweza kuambia ndugu zangu wa Mbeya, bafan bangu, naweza kubambia kama Mr. Lap niko. Siwezi kubangusha chini. Siwezi vraiment kujidécourager na kazi ya muziki. Niko kazi ni nzuri yenyewe niko nakuya nayo. Ya vitu vya mzuri niko nakuya navyo, mnajua kama Mr. Lap gisi niko na kazi natumikaka, ila nawaidia kama msijidécourager, Mr. Lap mimi nakuya na vitu vizuri.
Mwanzo ulianza tabia nzuri. Est-ce que unaweza kutupigia ile morceau mu 30 secondes?
Mwanzo ulinionyesha tabia nzuri yo, leo umebadilisha yako tabia o. Nakomba utulie nyumbani mamio, tuchunge watoto mama o. Oh. Yeah.
Et voilà, merci cher Wambea, merci en tout cas Mr. Lap de Local Bula menasema merci, mais aussi Bambea banasema merci.
Merci. Merci na kushukuru na washukuru wote. Vraiment nabambia ke Mr. Lap niko mzalendo. Yeah.
Merci beaucoup Mzalendo. Ni kwa namna hiyo Mumbea mwenzangu tumetua nanga yetu hapa. Nilikuwa naye Mr. Lap, mmoja wa wasanii wakubwa ndani ya mji wetu wa Kalemie na waliofanya vizuri katika kumkumbuka huko Filthy Guys, lakini pia ndani ya Vision Team waliweza kufanya vizuri, na ukimya wake ndio ulitufanya sisi tuweze kumtafuta ili tuweze kupiga naye story. Mimi ni Tedelo Kalubula, Mumbea numero 1 wa Tanganyika. Nikukumbushe tu endelea kujisubscribe kwenye channel yetu, lakini pia usisahau kulike video zetu wala kucomment. Tunapatikana pia Facebook, lakini pia tupo TikTok. Kwa afya yako bora, tena nikukumbushe Mbea mwenzangu, endelea kutumia maji Lukuga, hiyo ni kwa ajili ya afya yako. Lakini nyuma ya kamera yuko pale Da Cruz Kaputa. Wacha nikwambie chao.
Lukuga Show welenga, haujapata maji ya confiance? Lukuga iko pale kwa ajili yetu. Lukuga ni maji ya kukimbilia. Lukuga, wewe ndo mwisho, bei zote utapata. Karibu sana. Maji ya babos, maji ya bavrai sheri, maji ya bapatron.